Ayubu 22:28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapa hajasema nawe utatamka neno, asema nawe utakusudia neno. Kukusudia ni kitu cha ndani, ni sauti ya ndani ambayo hauisemi, lakini umeazimia. Sasa hicho ulichokusudia ndani, ulichokiazimia kitathibitika mara mbili. Kithibitike katika chanya au kithibitike katika hasi. Na hapa naomba niongee hili. Wanaume haleluya. Wanaume haleluya. Wanaume haleluya. Zaidi ya 98% ya wanawake wana makusudio haya hata kama hawasemi kwa mdomo. Lakini akiwepo na mke wako, kwa kuwa na yeye ni mwanamke, wanafahamu hata kama hawasemi, atakayetangulia kufa sio yeye, ni mume wake. Na wanafahamu kwamba iko siku atakuwa mjane. Na hayo ndio makusudio mengi. Hata ukisema ni makusudio mengi. Ndio maana utasikia wengine wanasema, sio wote, hutaki kunionyesha akaunti zako, hutaki kunionyesha miradi yako. Hivi leo likitokea la kutokea nitakuwa mgeni na wanani? Ukisikia likitokea la kutokea, maana yake ukifa leo. Ni makusudio. Sasa basi, kuna watu wanaokukusudia chanya, kuna wanaokukusudia hasi. Utajuaje? Lazima madhabahu ya Mungu aliye hai ikutetee. Angalia, Mungu kama Mungu anatuambiaje? Maneno ni roho. Kama maneno ni roho, unapotoa sadaka, iwe ni ya fungu la kumi, iwe ni dhabihu, iwe ni limbuko, iwe ni nadhiri, ile sadaka unayotoa inabeba roho ipi? Kwa nini? Kwa kuwa kila penye neno kuna roho inayothibitisha au kusimamia hilo neno. Ngoja kwanza, angalia Yohana 6:63. Injili ya Yohana mlango ule wa 6. Injili ya Yohana mlango ule wa 6 mstari mmoja tu ule wa 63. 6:63 Yohana, Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Angalia ile roho imeandikwaje kwenye Biblia? Imeandikwa kwa herufi ndogo. Maana yake nini? Yaweza ikabadilika kwa kuwa sio roho wa Mungu. Yaweza ikawa roho tena mauti. Yaweza ikawa roho tena uzima. Ndiyo maana ni herufi ndogo. Kwa nini? Maneno yana roho. Ni roho ipi unayowatamkia watoto wako? Ni roho ipi unayotamkia mwenzi wako, ni mume ni mke? Ni roho ipi unayotamkia wenzako? Ni roho ipi unayotamka? Na hapa nazo shuhuda chache, nikupe mmojawapo kwanza. Yupo mama mmoja barabara ya Kibosho. Huyu dada, na nitakuagizia alipo kwa kuwa aliniambia huu shuhuda toa, itawasaidia wengi, na nitautoa huu shuhuda na nitakwambia jina lake.
Na anakofanya kazi nitakwambia, aliniruhusu. Mama yake mzazi ana watoto ambao wa kiume ni ngarangara kidogo, hawajali nyumbani. Huyu dada akawa anafanya biashara kwenye duka la kaka yake la kuuza simu pale stendi Moshi. Mama yake akisema tu ametuma hela. Umeme umeisha huko Kibosho, ametuma hela. Hana hiki, amenunua, amepeleka. Lakini dada anakaa Soweto, usharika wa Karanga. Siku moja mama kwa mapenzi jinsi binti yake anavyomtunza akatamka maneno, mwanangu, sijui itakuwaje utakapoolewa, nitapata shida sana. Yaani nimeshamwangalia Mungu, hawa kaka zako hawa wanavyonifanyia hivi. Yaani wewe ukiolewa, haki ya Mungu nitakoma. Hayo maneno yakakaa. Ili asikome, hakuna kuolewa. Amekaa, amekaa, amekaa. Naambia anapata mchumba wakati anaenda kujitambulisha kwao. Amejitambulisha, wamepanga siku ya pete. Kijana wanaenda, wanatoka mjini Moshi wanaenda Kibosho hapo Sambarai. Gari kafika barabara ya Kibosho ikaharibika. Kuangalia muda wa engagement umefika. Kijana wakakubaliana na yule mpambe wake wachukue toyo, wakachukua toyo. Wameenda wamefika hapo juu kidogo tu, ikagonga mti, akaanguka kijana, akavunjika mguu. Safari ya kwenda kwenye pete ikaahirishwa KCMC. Alipotoka huko na magongo yake akamwambia dada, tusijuane, una nuks. Na kijana baada ya kupata ajali, gari imepigwa moto, imewaka, haina shida, ndio ikatumika pia kumpeleka hospitali. Mwanangu, nimefikiria siku ukiolewa tu, haki ya Mungu nitasha. Yakafunga. Tumefanya maombi na yule dada, baadaye nikamwambia mama yako yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia kuna maswali ya kumuuliza, hembu twende. Na sio huyo mchumba mmoja tu. Imefikia hatua tumeenda Kibosho kwa yule mama, tumemkuta, ananiambia afadhali umekuja, muombee mwanangu sana. Lakini kwambie kimoja mtumishi, siku akiolewa huyu nimeisha. Nikamwambia kwa hiyo unataka tumuombeeje mama? Akasema muombee tu Mungu amfanikishe maisha yake. Naomba nikwambie kitu kimoja, yule mama nikamwambia dada, dada samani, naomba usogee kidogo, hebu toka kidogo. Akatoka. Nikazungumza yule mama. Nikamwambia mama, kwa nini unamfunga binti yako asiolewe? Akasema unafahamu mimi sijamfunga wala si, mimi natamka tu kwa kweli hivi unaona jinsi anavyonifanyia hivi, akiolewa inakuwaje kwa mfano? Lakini mimi namuombea Mungu. Lakini yamekuja majanga hapa, kila kichumbiwa inakuwa hivi, hii inakuwa hivi. Lakini mimi nasema kwamba ni afadhali pia na yeye aendelee kukaa kidogo. Nikwambie kitu moja rafiki, wala hatukufanya maombi. Yule mama tu nikamwambia, sasa mama, kilichopo hebu muite huyu binti yako tu, mwambie binti yangu, ninaomba sasa Mungu akukumbuke uolewe, na ukiolewa sitashaa, bali utanitunza wewe na mume wako. Ilivyotokea hivyo, naomba nikwambie, mwezi huo huo yule kijana aliyevunjika amerudi, na sasa hivi wameoana na wana mtoto mmoja. Wakiitwa wanaume na wewe utakwenda, hujawaona nini? Ndio mume wako huyo. Wakiitwa na wewe utakwenda. Hebu jiangalie kwanza.
Kwanza una bahati sana kuwa na mke kama mimi. Ni kweli.